Bado tunaendelea kuziangazia taarifa za kimichezo na ni sikukuu ya Christmas bado haijaisha. Basi kama bado utakuwa na mwaliko ulikosa nafasi ya kunialika, basi nialike na mimi niweze kuonja pilau lako, utakuwa umetisha zaidi. Lakini mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea taarifa mpya ambazo zinaendelea kutokea za kimichezo. Ni Krismasi lakini pia na michezo tunaangazia. Lakini kubwa zaidi ni kukumbusha kwamba bana, ni taarifa ambayo imetolewa na kamati ya Mapinduzi Cup ya mwaka 2024 ambapo imefanya mabadiliko ya timu mbili zilizokuwa zimepangwa kushiriki mara baada ya kuweza kujiondoa kutokana na sababu mbalimbali, na timu hizo ni timu ya URA kutoka Uganda lakini pia na Bandari ya Kenya. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi Cup Mbaruk Othmani, amesema kutokana na sababu mbalimbali timu ya Bandari ya Kenya na URA ya Uganda zimeamua kujitoa kushiriki mashindano hayo ambayo itatimua vumbi muda sio mrefu, na badala yake wameamua kuzialika timu nyingine ambapo ni JKU ya Unguja pamoja na Jamusi ya kutoka huko Sudani Kusini, ambapo zimeenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya klabu hizo ambazo zimeshindwa kushiriki michuano hiyo ambayo itatimua vumbi muda sio mrefu. Sasa kupitia taarifa hiyo kamati imeamua kufanya mabadiliko ya makundi pamoja na ratiba kwa ujumla, na sasa makundi yamepangwa kama ifuatavyo. URA imejiondoa pamoja na Bandari, lakini kundi A limebadilika likawa na Azam FC, Vitaro Chipukizi pamoja na Mlandege. Lakini kunako kundi B limekusanya vilabu vya Simba, APR, Singida Fountain Gate pamoja na JKU. Lakini kundi C lenyewe lina Yanga, Jamhuri, KVZ pamoja na Jamusi ya kutoka kule Sudani. Sasa nipo hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye amekuwa nami mwanzo hadi mwisho, amekuwa nami bega bega kwa bega tangu Krismasi ilipoanza. Nafikiri miongoni mwa watu ambao kidogo alinitia faraja mara baada ya kukosa mwaliko wa Krismasi. Beni, tumekuja kivingine tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo. Tumeona mabadiliko yamefanyika mara baada ya vilabu viwili kujiondoa.
Ya, mabadiliko yanafanyika na vilabu ambavyo vilikuwa vinatakiwa ni 12.
Ya 12.
Ya, kwa sasa kama viwili vimejiondoa, URA ya na Bandari ya Kenya, na sababu kubwa wengine wanasema ni sijui, wengine wachezaji ratiba kubana, wengine sijui kuuza visa baadhi ya wachezaji wa timu.
Lakini vilabu viwili kutoka URA ya Uganda na Bandari ya Kenya vimejiondoa. Ratiba kubana. Okay.
Kwa hiyo sababu zikawa ni kama hizo ambazo zilitolewa.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi timu ambazo zimeletwa zinafaa kushiriki.
Imeongezeka ya Zanzibar moja.
JKU
Nafikiri kilichopungua ni idadi ya timu za kigeni zimepungua kutoka 4 hadi 3 ili kubalansi makundi yawe na timu tatu tatu nafikiri bila shaka.
ni ya kwa hiyo ya
Hebu tuzungumzie kwa aina ya timu ambazo zimeondoka na zilizoingia, unaona kuna kitu chochote kimebadilika, aidha ushindani, pengine radha ya mashindano kuelekea mashindano haya ambayo yataanza kupigwa muda sio mrefu?
Ni watu wengi walitegemea, kwa sababu hizo timu ambazo zimeondoka ni timu ambazo toka mataifa ya jirani.
Okay.
Watu wengi walitegemea kuona ladha ya ligi ya Kenya na watu wengi walitegemea kuona ladha ya ligi ya Uganda ambao ndio URA.
Okay.
Na wenyewe mara nyingi sana wamekuwa wakijitokeza, kuna wakati unakuwa unaona jitokeza kwenye michuano hii na timu zao tofauti tofauti, kwa maana kwa taifa ya Uganda.
Naam. Okay.
Maana ukisema Uganda waishie kutoa bingwa wa michuano hii, nadhani kwa 2016 2016 URA KCCA ndo alikuwa ni mabingwa 2016 ya sikumbuki kama ishaye kutoa, lakini 2016 Uganda walitoa bingwa KCCA, lakini sidhani kama Kenya ishie kutoa bingwa, lakini kwa haraka haraka ni kwamba sisi watu wengi wategemea kuja kuona ni ladha gani itakuja kutolewa na hizi ligi ambazo tunasema ni mataifa ya jirani ya.
Nafikiri kwa ni URA waku KCCA. Hivi URA hawajawahi kutoa tajiri la Mapinduzi? Okay. Naam. Okay. Na hizo timu.
Kwa hiyo kuondoka kwao kuna kitu kinapungua, hata ufuatiliaji wa wapenda michezo na waliko Kenya
Naam. Okay.
utapungua kwa sababu hawana mwakilishi huku kwamba watamtazamaji, lakini Uganda vile vile mwakilishi wao ambaye anategemea kuja atakuwepo kwenye michuano hayupo.
Naam.
Kwa hiyo ufuatiliaji utakuwa umepungua. Na timu ambazo zimeitwa unavyozungumza James ni timu ya watu hawaifahamu, na hii ni kwa sababu soka la Sudani ya Kusini bado alipo kwenye kiwango kile ambacho kimezoeleka.
Ni timu ambayo wengine watu wengi ni kama hawaifahamu.
Pengine watu wengi wategemea labda tungekuwa na timu labda kutoka Sudani kule El Merreikh au timu kama El Hilal ambao kiufupi kwa haraka haraka sasa hivi kambi yao makazi yao yote yako Tanzania, wako Dar es Salaam.
Okay. Naam. Al Hilal ambayo inafahamika ni hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo watu wengi wategemea kuona hivyo, pengine labda mashindano yakawa nini, yakawa na mvuto.
Kwa hiyo ni mwenyewe nitegemea kuona
Lakini wanaweza wakafanya challenge, wakafanya
wanaweza wakaja na challenge.
watu wakashangaza vile.
Sasa hatujajua mashindano yatakuwa na challenge gani, lakini kwa watu ambao wametazama mashindano ya nyuma wanaona namna challenge ilivyokuwa mpaka anakuja kupatikana bingwa Mlandege ambaye watu wengi wakutegemea kwamba anaweza kawa ni bingwa, anakuja anakuwa bingwa.
Okay.
Hata timu zenyewe zilizoingia fainali watu wengi wakuzitegemea kwamba zinaweza kaingia fainali.
Okay.
Na hii ni kutokana nini? Kwa sababu kila kukicha unaona kuna ushindani mpya unaongezeka. Ndio maana hata sababu ndio maana unaona hata kwenye upande wa zawadi zimeongezeka kutoka milioni 50 kwenda milioni 100.
Naam. Naam, na nilikuwa nataka nielekee huko. Kwa upande mwingine bana, mwenyekiti huyo Mbaruku amesema kwamba mwaka huu bingwa michuano hiyo atazawadiwa kitita cha shilingi milioni 100, lakini mshindi wa pili atazawadiwa kitita cha shilingi milioni 80, ambapo ni pesa tofauti na misimu iliyopita Beni.
Yeah.
Lakini pia michuano hiyo itaanza kutimua vumbi kunako Desemba 28 mwaka 2023 katika uwanja wa Amani huko Zanzibar.
Yeah.
Beni, kuongezwa kwa dau la michuano hii ya Mapinduzi Cup linaweza likaongeza chochote kile, tunaweza tushuhudie kuona mabadiliko kwa baadhi ya vilabu vikiwekeza nguvu zaidi katika mashindano yale kama ilivyokuwa tofauti na misimu miwili mitatu nyuma iliyopita.
Nadhani ani
Tumeshuhudia vilabu vya Simba na Yanga vinaenda na timu ambayo wengine wanasema ni dhaifu, wengine ni kikosi B.
ni
Tushuhudie mabadiliko ya ule uhitaji, hamu ya kuweza kugombania kombe lile.
Mabadiliko yatakuwepo baada ya ratiba kuna nili zawadi kuongezeka, mabadiliko yatakuwepo. Nadhani hata wenyewe kamati nzima imetazama, yani toka mwaka 2007 mashindano yalianzishwa, si umeona?
Okay. Naam.
Sasa toka mwaka 2007 zawadi imekuwa ni ile ile, haibadiliki.
Haibadiliki.
Sasa kuna wakati lazima sasa uje utaratibu mpya kwamba zawadi imekuwa ni milioni 50, sijui mshindi wa pili milioni 30, sijui mshindi wa tatu sijui milioni 15.
Okay.
Sasa dau liongezeke ili sasa ushindani uwe mkubwa, ndio kilichotazamiwa.
Kwa dau hivi Beni, unafikiri kwamba lile dau la mwanzoni ambalo ni tofauti na sasa hivi lililowekwa na sasa hivi na lenyewe lilikuwa linachangia pengine kwa timu hizi kubwa kuto kuweka
Yeah. Ugumu. Yeah, ilikuwa ni sababu, ilikuwa ni sababu kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo?
userious katika mashindano yale?
Wewe leo hii ukachukua labda kikosi cha Yanga kile chote
Cha kina Pacome, Azizi, nani?
kikashiriki michuano ya Mapinduzi, na wakati huo Yanga wako kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo kufuzu tu hatua ya makundi unapata zaidi ya dola 500,000 sijui 200,000 kule unafuzu, si umeona?
Kina Fabrice. Okay. Naam.
Ukaumiza wachezaji ambao ni regular player wa timu kwenye mashindano ambayo fedha yake inatosha tu kumtibia mchezaji mmoja, yani zawadi yake inatosha kumtibia mchezaji mmoja, si umeona?
Okay.
Maana watu walikuwa wanaona mbona kama tunakwenda kucheza michezo ambayo sawa ni michezo ambayo labda ni ya kinchi, ni ya kusherehesha.
Kwa maana nyingine Beni, ni kukatisha kidogo. Kwa maana nyingine kwamba vilabu vya Simba na Yanga ambavyo tunasema kwamba ni matured kwenye michuano ya kimataifa na misimu miwili haipiti bila kucheza, vilikuwa vinaenda kwa ajili ya kuheshimu tu basi mwaliko, sio kama vimepuzia.
Yeah. Yeah. Mwaliko, alikuwa anaheshimu mwaliko. Ya, kuna kipindi Simba alishai kupeleka timu za vijana afu wakaenda kucheza ugenini.
Okay.
Yaani timu imecheza leo, kesho timu nyingine ikafanyaje? Ikacheza. Nadhani kwa ni msimu 2019.
Okay.
Si umeona?
Naam.
19 Simba alifanya hicho kitu. Ni kwamba kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa limetengewa mashindano ambao walikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni bora sana, ile Simba ya kina Kagere, ile ya kina Niyonzima ile pale iko ni fire, ndo wakafanya hicho kitu kwa haraka haraka.
Okay.
Kitu ambacho kilitazamiwa ni kwamba sisi hatuwezi kwenda kumuumiza mchezaji kwenye mashindano ambayo sawa gharama zote zinatoka kwenye nini? Kwa waandaaji ambao tunasema ni kamati ile maandalizi ambayo inagharamiwa kila kitu na nini, na tuseme ile crew nzima Mapinduzi au kila timu inayoalikwa inaandaliwa inaandaliwa kila kitu.
Kamati ya Mapinduzi. Okay.
Sawa, inaandaliwa kila kitu, lakini sasa tunakuja baada ya hapo tunaangalia end of product ni nini. Si umeona?
Naam.
Kama end of product, kama tumeenda na wachezaji wetu ambao ni first choice ya mwalimu kwenye kikosi kila kwenye michezo mikubwa na kwenye ligi, na ameenda kula, ameenda kuumia, tuje tumtibie tena wakati huku mashindano ambayo yanatupa fedha nyingi, yanatupa mileage kubwa ya kibiashara, na wachezaji wasije kuonekana na sisi timu yetu ifanye vibaya, wao tuchukue watoto wadogo waende wakacheze kule, wakatafute uzoefu na wachezaji ambao wapo nafasi waende wakaonekane kule.
Naam. Wakatafute uzoefu tu wakaongezee. Okay.
Kwa hiyo hicho kitu ndicho kina sababu kinapelekea hizi timu kupeleka timu nanili wachezaji ambao wamekuwa sio chaguo la kwanza kwenye kikosi cha kwanza
Na nafikiri kwa kutambua hilo ndio maana wameshtuka wakaamua kupandisha dau na wakafanya mabadiliko kidogo kama ilivyokuwa imezoeleka mwanzoni kwa timu moja mbili za nje.
ya dau. Lakini
Sasa hivi zimeongezeka hadi 3, zilikuwa 4 ila mabadiliko ndo
Zimeongezeka. Yeah, mabadiliko yanakuwepo kila msimu, lakini sasa kuna kingine ambacho nilikuwa nataka nikizungumze.
Okay.
Sasa hivi hata hizi milioni 100 sioni kama kuna timu na yenyewe, hasa hizi timu kubwa mbili kama zitaweza kuchukua wachezaji.
Timu kubwa tatu Beni.
Timu ya kuna Radoto hawa wakati.
Yanga, Simba, Azam na Singida sasa hivi inaenda timu kubwa.
Tuwachukua hawa wawili, chukua hawa wawili kwanza. Hawa wanaweza kaenda wamelitazamia kabisa.
Okay.
Singida msimu uliopita walienda na full mkoko.
Kutoka moyoni yani wanaenda na hasira zote.
Ya Singida walitoka huku Singida Big, kipindi hicho ikiitwa Singida Big Stars, walitoka huku full mkoko na kikosi kizima na wakacheza fainali.
Naam. Okay.
Simeona Azam na wenyewe vile vile walitoka huku full mkoko, ila sema bahati mbaya ndio hivyo wakaishia hatua nini ya nusu fainali.
Okay.
Maana yake ni kwamba walikuwa wamefanyaje? Hizi zilikuwa zimedhamiria, lakini Young Africans unaona kikosi ambacho walienda nacho bwana mdogo.
Wamedhamiria. Enda kina bwana mdogo tu wengi na wachezaji ambao walikuwa wapata nafasi.
Simba vile vile, ya Simba vile vile ilienda na wachezaji ambao ni bwana mdogo. Ukiona hizi timu kubwa hizi zimeenda na wachezaji ambao tunasema labda ni muhimu sana kwenye kikosi, ujue ameshachungulia kwenye ubingwa huku tayari, hana matumaini hata kwenye mashindano makubwa anayoshiriki, matumaini hamna.
Okay.
Kwa hiyo inabidi sasa kwenda kuoshea nyota, niende basi la msimu tupunguze vumbi kabatini, si umeona?
Okay. Angalau basi la kuna nini la msimu basi liwe hili. Nisitoke patupu. Okay, naam.
Kwa hiyo haya mashindano kuna ubunifu mpya na bila uwepo uhitajike, yaani unahitajika kuwepo licha tu ya kuongeza zawadi ya yawe makubwa, si umeona?
Na huo ubunifu ambao utachagiza kuyafanya hayo mashindano makubwa yachukuliwe serious na kila timu itakayoenda kushiriki.
Yawe makubwa, yani iwe kama tuseme labda tuna mashindano gani ambayo kwa mfano kombe la mfalme la ile ligi ya Hispania, ile inaitwa sijui Copa nini nini ile Copa del Rey ni Italia ile.
Okay. Copa del Rey. Niita okay.
Ya kuchukua hapa Copa del Rey, sio?
Lipo kombe la mfalme, yes of course.
Ya yale mashindano ni makubwa. Unaona sasa hivi promotion yake ni kubwa, lakini yale sio mashindano rasmi ambayo yanakuwa yanaandaliwa nini labda na vyama vya soka labda kwa upande wa Afrika, lakini ni mashindano ambayo tunasema ni timu kwa ajili kama bonanza hivi, imekaa kama bonanza fulani hivi, umeona.
Naam. La Ulaya. Bonanza fulani hivi, okay.
Kwa sasa ubunifu unavyokuwa unaongezeka, hata timu nyingine zinahamasika kuitafuta ile nafasi ya kufanyaje ya kwenda kushiriki.
Ya kushiriki, naam.
Mwanzo kwa sisi tunatoa Mtibwa huku kulikuwa na timu kwa Mtibwa huku kuna wakati wakaenda wakawa ni mabingwa, lakini walivyoshuka, yani performance yao ilivyoshuka wakafanyaje? Wakatolewa. Kwa hiyo cha kwanza ubunifu lazima kila msimu uongezeke.
Okay.
Nje tuna zawadi ambayo imetajwa, ubunifu lazima uongezeke bana, labda kuna timu ambayo itafanya vizuri, zawadi zitaongezeka hizi na hizi, labda kwa upande wa zawadi.
Naam. Labda Beni huwezi jua, labda pengine unaangalia hata kimapato anayopata, labda pengine anakuwa ni kidogo kulingana na dawa ambalo ameliweka mezani.
Nje na hapo mapato ya lakini kingine ambacho nimekuwa nikihofia kwenye nikizungumza kwa upande wa Mapinduzi ni matumizi ya jezi.
Matumizi ya jezi.
Jezi ya unajua kuna timu zinatoka huku na jezi ambazo zinatumika ligi kuu zinakwenda kutumika Zanzibar.
Okay. Okay. Kwa kuna haja ya michuano yenyewe kuongezewa jezi zake.
Ndio maana nakwambia kuna ubunifu, ijitengeneze, yani michuano yenyewe ijitengeneze, yani inajitegemea ya iwe na jezi ya michuano hizo hizo kwanza.
Iwe michuano inajitegemea, basi kila timu inayoshiriki iwe na jezi ya michuano ile. Okay. Naam.
Lakini kingine kwenye upande wa promotion kuwepo na kits ambazo zinakuwa ni maalum kwa ajili ya Mapinduzi.
Okay. Okay.
Simeona sio timu inaenda imevaa sijui mdhamini wa ligi, sijui imevaa mdhamini wa ligi gani, anaenda
Kifupi inamnufaisha mdhamini wa timu, wa timu husika ambaye anaonekana kwenye ile jezi.
wa timu husika ya anaonekana kwenye mileage. Kwa hiyo cha kwanza ubunifu lazima uwepo, kwa sababu toka mwaka 2007 ukipiga hapo kwa haraka haraka zaidi ya miaka 10 na imeshapita hapo.
Okay. Of course.
Kwa hiyo lazima kitu kipya kianze kuimplementiwa kwenye mashindano na mashindano yanaonekana ni mapya kila siku, yawe na hadhi yake makubwa.
Yaonekane ni makubwa, yawe na hadhi yake kama mashindano mengine.
Kwa hiyo hata promotion yake lazima iwe kubwa.
Naam. Okay. Na hebu tutazamie vikosi au aina ya timu ambazo zinashiriki pale tukiwa tunamalizia malizia kwamba endapo Simba na Yanga wakiacha kupeleka vile vikosi ambavyo vimezoeleka kwa Singida ni timu ambao wao wakienda wanaenda timu nzima. Azam pia labda tusubiri msimu huu na Azam pia.
Yaani Singida
Tutazame Azam na Singida wanaweza akasumbua sana kwenye michuano ile endapo Kurwa na Doto wataacha vikosi vyao vilivyozoeleka.
Kuna na Doto tayari vikosi vyao. Kwa mfano kama Yanga kikosi chake asilimia kubwa wachezaji wake wako timu ya taifa.
Okay.
Ya, unazungumza ina wachezaji 6 national team. Kwa Watanzania tu hapa hapa. Si umeona?
Okay.
Haya wachukua ambao wanatoka nje. Kina Aziz Ki, Pacome, Waucho, unaona?
Kina Ucho.
Hawapo na nini? Hawapo na timu. Sasa kwa upande wa Simba labda kidogo inaweza kawa anasema kwa kipindi hiki miezi ambayo nimekaa bila kucheza na wachezaji wangu wengi ya kunoa kikosi chake.
Na inaweza kuwa fursa kwa Benchika kunoa wachezaji wake zaidi.
Sasa kipindi hiki ndo kama ulivyozungumza, kuna mawili kwamba kuna timu zinachukua kama advantage ya kwenda kuosha nyota kombe la Mapinduzi.
Okay.
Kama Singida Fountain Gate ambaye nadhani ataenda na full mkoko na hana cha kupoteza, sababu ukisema mbio za ubingwa hana ligi za kuchukua ubingwa.
Hana cha kupoteza kwa sababu ligi hana uhakika asilimia 100. Naam.
Azam na yeye analitazamia ile kombe amelipoteza zaidi ya safari nianzie hapa. Kwa hiyo kwa Azam inaweza ikawa ni advantage, analitaka kombe ili kuosha nyota.
Okay.
Misimu miwili mfululizo Azam analikosa na Azam anakosa kombe lolote lile, maana yake ni kwamba kabatini vumbi imekuwa ni nyingi, umeona.
Naam. Okay. Naam.
Kwa hiyo na yeye analitazamia, na kila timu ambayo imekwenda kule imelitazamia, hata Mlandege wenyewe analitazama. Yaani kile JKU analitazama. Kiufupi ni kwao ni fahari.
Na wao kwao ni fahari kubwa kuchukua kombe mbele ya timu kubwa Simba, Yanga, Azam, Singida.
Timu kubwa ya. Lakini ni mashindano ambayo yanakwenda kutoa definition nzima, ipi ni ligi bora na ligi ambayo sio bora. Simuona.
Sasa hiyo issue itabaki tu pale pale.
Na ipi ni ligi ambayo ina wachezaji ambao ni wapambanaji na ni ligi ipi ambayo ina wachezaji ambao tuseme labda wao wanakaa kusubiri nini?
Okay.
Kusubiri maokoto. Hivi ni vitu ambavyo vina kwa haraka haraka watu ambao wanatazama mechi na watazama mashindano yanapokuwa yanaenda, kiufupi ni vitu ambavyo vya kutazama, lakini kwa experience Zanzibar ni iko salama.
Na okay. Iko salama na usishangae msimu tena wakabeba.
Ya, anaweza akabeba.
Siku iliyopita ndo amelichukua.
Ya.
Kabla ya kusema JKU, KMKM.
Ya, JKU.
JKU ndo alikuwa mabingwa na Mlandege.
Ya. No, Mlandege. Ya.
Na msimu hivyo wamo tumewatazama wamo kweli. Au kuna mabadiliko na kuna mdau kahoji inakuwaje timu fulani imeachwa tena Zanzibar.
Nimeachwa. Inategemea kuna vigezo.
Labda kuna vigezo wanaviangalia ambavyo vimewafanya wao walikose.
Vinaangaliwa. Ya.
Naam.
Ya.
Mtazamaji, Mapinduzi Cup itaanza kutimua vumbi kunako tarehe 28 mwezi huu Desemba, ambapo rasmi michuano hii sasa itafunguliwa, ambapo timu hizo ambazo tumekutajia zitakuwa ni washiriki wa kombe hilo ambalo kwa msimu huu limeboreshwa zaidi, kitita kimepanda juu, lakini pia kama kawaida zawadi za wachezaji moja moja, mchezaji bora, mfungaji bora zitaweza kutolewa katika michuano hiyo mpaka pale itakapofika tamati kunako Desemba, kunako Januari 12 mwaka 2024. Sasa ulikuwa nami mwongozaji wa kipindi hiki au nahodha Karibu Mashaka, ambaye tulikuwa tukiangazia habari, taarifa zinazohusiana na michuano hii ya Mapinduzi Cup, nikiwa na Benedicto Msana hapa ndani. Lakini nikukumbushe kwamba ukiwa unaendelea kufungua zawadi zako taratibu, utakuwa umetisha endapo ukiendelea kutazama video zetu, lakini pia na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.